السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake katika hali ya siri na katika hali ya kuonekana. Katika hali zote tunatakiwa tumwogope Allah azza wa jalla na tutambue ya kwamba hakuna kinachofichikana kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, laqad rafa'a Allah ta'ala sha'na al-ilmi wa ahlihi wa bayyana makanatihim wa rafa'a manzilatihim, faqala subhanahu wa ta'ala: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Enyi waja wa Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amenyanyua daraja utukufu wa elimu na amewanyanyua daraja watu wenye ilmu na akabainisha nafasi zao na akanyanyua daraja za juu. Faqala subhana: yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Akasema Allah subhanahu katika tafsiri ya aya hii ni kwamba anawanyanyua daraja Allah wale ambao walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliopewa ilmu, anawanyanyua daraja nyingi. Aya hii inatuthibitishia kwamba wale ambao wenye ilmu Allah ananyanyua daraja nyingi kuliko wale ambao wasiokuwa na ilmu. Waqala subhanahu wa ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam: waqul rabbi zidni ilma. Hadhihi al-aya aslun fi fadli al-ilmi wa talabihi, idh lam ya'mur Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam bizdiyadi min shay'in illa min al-ilm. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mola wangu nizidishie ilmu. Aya hii ni msingi katika fadhila za ilmu na kutafuta ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala hakumwamrisha nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuomba ziada ya kitu chochote isipokuwa ilmu.
Hakumwambia aombe mali wala aombe cheo wala aombe jambo lolote la ziada isipokuwa amemtaka aombe ziada ya ilmu. Faqtadu binabiyikum sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hiyo basi muigeni nabii wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watlubu ilma dini, jitahidini katika kuitafuta na kujifundisha dini. Washuddul himma, na kuweni na maazimio makubwa, litahsilihi, kwa ajili ya kuipata hiyo ilmu. Na ilmu iliyokusudiwa ni ilmu shar'i, elimu ya dini ya Kiislamu. Ibadallah, walam yaj'al Allahu azza wa jalla al-ulamaa kaghairihim fa akhbara annahum la yastawun faqala subhana qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Enyi waja wa Allah, hakujalia Allah wala hakuwafanya Allah wanawachuoni kuwa kama watu wengine, bimaana wanawachuoni hawako sawa na watu wengine. Na akaeleza Allah subhanahu wa ta'ala hakika wao hawi sawa. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Tafsiri ya aya hii ni kwamba sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawawi sawa? Je, wanakuwa sawa wale ambao wanaojua na wale ambao hawajui? Jibu lake hawawezi kuwa sawa na wachuoni na wale ambao wasiokuwa wanachuoni. Ibadallah, wal ilmu min asbabi dukhulil janna, na elimu ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema katika tafsiri ya hadithi hii ni kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kupita katika njia anatafuta ndani ya njia hiyo ilmu, basi Allah atamfanyia wepesi mtu huyo njia ya kuingia peponi. Bimaana miongoni mwa sababu zitakazomfanya mtu wepesi wa kuingia peponi ni ule utafutaji wa ilmu. Ibadallah, jaa fi sahihain an Muawiyah ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ad-din. Kutoka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma amesema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yule ambaye Allah amemtakia kheri basi anampa maarifa ya kuifahamu elimu ya dini. Wal khairul haqiqi, na kheri iliyokuwa ya hakika, huwa alilmu shar'i, nayo ni elimu ya kisheria. Laisa almal au aljah, si mali wala si cheo, bali alfahmi fi din, bali kheri iliyokuwa ya uhakika ni ufahamu katika dini. Li'annahu sababun linnajati fi dunya wal akhirah, kwa sababu elimu ndiyo sababu ya kumfanya mtu aokoke hapa duniani na kesho akhira. Ibadallah, alilmu bila amalin sifatul yahud wal amalu bila ilmin sifatun nasara. Enyi waja wa Allah, elimu bila kuifanyia kazi ni sifa ya Mayahudi. Yani mtu kasoma atakuswali, yale aliyokatazwa anayafanya, hiyo ni sifa ya Mayahudi. Wal amalu bila ilmi sifatu nasara, na kufanya kazi, kufanya amali za kheri bila kuwa na elimu, hiyo ni sifa ya Wakristo. Wanapiga tu makelele, wanalia, hawajui kinachowaliza. Na mtu vile vile anakuja msikitini, hataki kujifundisha dini. Yeye watu akisema Allahu Akbar anarukuu, yeye anaenda tu, anakwenda, hajui hapa unasema nini, hajui tashahudi. Hii ni sifa ya Ukristo. Kwa hiyo kama unafanya hivyo utakuwa unabeba sifa ya manaswara. Tafuta sehemu panapohitajika kujifundisha dini yako, ujue swala yako. Ibadallah, Wa min fawaid wal islamu sahih wasatun bainahuma bitaallumi alhaqi wal amalu bihi ma'a, na Uislamu uliokuwa sahihi upo katikati yake, kujifundisha haki, kujifundisha ilmu na kuifanyia kazi pamoja. Hii ndio Uislamu uliokuwa sahihi. Wa min fawaidihi kathiratun minha, na miongoni mwa faida za elimu ni nyingi. An tarfaa aljahla an nafsika, faida ya kwanza unaondoa ujinga katika nafsi yako. Thania, faida ya pili, an ta'budu Allah ala basira, unamwabudu Allah kwa elimu. Thalitha, jambo la tatu, faida ya tatu ya ilmu, an tazdada bihi khashya, inakuongezea na kukuzidishia hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi katika waja wake ni wale ambao wenye ilmu. Ibadallah, haya mambo matatu, hizi faida tatu tuzizingatie. Je, wewe ambaye hutaki kusoma, hutaki kujifunza, je, umeshaondoa ujinga katika nafsi yako ya dini yako? Umeshaondoa ujinga? Kama hujaondoa ujinga, basi unatakiwa ujifundishe. Na faida ya pili ni kwamba, je, unamwabudu Allah kwa ilmu au unaendaenda tu kwa sababu watu wanaenda na wanafanya na unafanya? Faida ya tatu ndiyo sababu ya hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mengine yanatutokea tunayoyafanya kwa sababu hofu hatuna, na sababu ya kuondoka hofu ni sababu tumeacha kujifundisha ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaotafuta ilmu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim mwanachuoni, Allah amrehemu, faman ahmala ta'alima waladihi ma yanfa'uhu, na mwenye kuzembea kumfundisha mtoto wake yale yanayomnufaisha, watarakahu suda, na akamuacha ovyo ovyo, hataki kumfundisha ilmu ya dini ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, faqad asaa ilaihi ghayatul isaa, hakika amemfanyia uovu mtoto wake uovu uliokuwa mkubwa, na hakika amemfanyia dhulma, dhulma iliyokuwa kubwa mno. Watu wengi wanaoacha watoto wao tu wajiendeshe wenyewe. Mtoto aswali anamwacha, karudi nyumbani anamkuta mtoto anaangalia miziki ndani, anamwacha. Mtoto wa kike anatoka kichwa wazi, anamwacha. Kavaa suruali kitovu kinaonekana, anamwacha. Anakaa naye ndani momo, kavaa vieleni, mtoto wa kiume anamwacha. Hii kufanya hivi, utambue umemfanyia uovu uliokuwa mkubwa mno mtoto wako. Na wengine wanafanya wenyewe maovu. Kakaa simu anakunywa pombe, watoto wanamuona. Anavuta sigara ndani na watoto wanamuona. Wakati mwingine anamtuma, kachukua ile pakiti yangu ile iko kule, anamletea. Kaniwashie, anamletea. Utambue umefanya uovu uliokuwa mkubwa kwa mtoto wako. Wengine wananywa mapanki watoto wao, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hilo. Ufahamu ya kwamba umemnyoa mpaki mtoto wako, unamfundisha maadili yasiyokuwa sahihi, hujampeleka katika madrasa kujifundisha dini, utambue umemfanyia uovu uliokuwa mkubwa na dhulma iliyokuwa kubwa, na umekufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukupa watoto. Kuna wengine hawana watoto, wamefanya wanavyofanya, lakini Allah hakuwajalia watoto. Wewe umepata mtoto, unafanya dhulma ya kumtendea ubaya mtoto wako. Wa aktharul aulad innama jaa fasaduhum min qibali al-abai, na watoto wengi sababu ya kuwa kwao, sababu ya kuharibika kwao, kuwa kwao wameharibika, inatokana sababu na wazazi wao. Wa ihmalahum lahum, kwa kuwapuuza, Kuwatelekeza, kuwaacha. Watarka taalimuhum faraidhi din wa sunanihim, na kuacha vile vile kuwafundisha yale mambo yaliyokuwa ya lazima katika dini na katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya kuwaacha hawa watoto kuwafundisha dini, fa adaa'u sighara, hawa watoto wakapotea hali ya kuwa wadogo. Falam yantafi'u bi anfusihim, hawakunufaika hawa watoto baada ya kuwa wakubwa, tayari wazazi wao washawapoteza. Walam yanfa'u abaahum kibara, na hawa watoto hawatoweza kuwasaidia wazazi wao wakiwa wakubwa. Kama ataba ba'dahum ala al-uquq faqala ya abat innaka aqaqtani saghira fa'aqaqtuka kabira au adha'tani walida fa'adha'tuka shaykha. Kama ilivyokuwa mzazi, baadhi ya wazazi waliwalaumu watoto wao kutokana na kuwaasi. Akasema mmoja katika watoto, e baba yangu, hakika yako uliniasi mimi nilivyokuwa mdogo, ukaniacha tu ovyo ovyo, na mimi nimekuasi ulivyokuwa mkubwa. Ndio unaona mtoto anamtukana babake, kashakuwa teja kama panya, kila anachokikuta ndani anachukua. Mzazi wake akimlaumu wapi? Kwa sababu gani? Ameshamuasi mtoto wake tokea akiwa mdogo. Na umeniangamiza mimi hali ya kuwa mchanga, na mimi nimekuangamiza wewe hali ya kuwa umeshakuwa mzee, mtu mzima. Mtoto hataki kumsaidia baba yake, lakini chanzo ni baba yake. Amemwacha mtoto, anamwacha ajiendeshe mwenyewe, au anamwendesha maadili yasiyokuwa mazuri. Ibadallah, jaa fi sahihi Muslim an Muhammad bin Sirin qal inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Amesema Muhammad ibn Sirin, hakika ya hii elimu, hakika ya elimu hii ya Kiislamu ni dini, basi angalieni kutokana nani mnachukua dini yenu. Hii ni tahadhari, haitakiwi kila sehemu kwenda kusoma. Kuna wengine unaenda kusoma atakupoteza, baada ya kuijua dini unakuwa umepotea. Kwa hiyo angalia wapi unachukua dini. Na vile vile katika dhulma kubwa ambayo wazazi wanaoifanya kwa watoto wao ni kuwapeleka watoto wao katika vyuo visivyokuwa vya sunna, wanawapeleka watoto wao katika vyuo vya bid'a. Matokeo yake tunasikia katika mitandao ya kijamii wanapohojiwa vijana wa Kiislamu, umekuwa mwimbaji, anakuambia sababu madrasa. Umekuwa mnenguaji, sababu madrasa. Baada ya watoto wafundishwe Qur'an, watoto wa kike wanafundishwa kunengua, kunema mbele ya wanaume. Tunaona vile vile maadili mengi yanaharibika kutokana na vyuo vyao. Mtoto anapelekwa kwenda kusoma dini, mwisho baadaye anakuwa anachora matalasimu, anapiga ramli duha kamar. Ameipata wapi? Kwa mwalimu wake. Na tukio moja lililotokea juzi limesikitisha. Shekhe mmoja akawachukua watoto kaenda kumwombea mwenzake mabaya, imerushwa kwenye mtandao, watoto wadogo anawanuiza, apate maajali mabaya mabaya, afe. Sasa hiyo madrasa wanapeleka watoto, pelekeni watoto wenu katika vyuo vya kisuna. Ukipeleka mtoto wako katika chuo cha bidaa, ujue umemfanyia dhulma iliyokuwa kubwa, na tunaona mengi hawaswali. Tumeona hapa watu wanaswali misikitini, mwalimu yuko na watoto wake na wanafunzi wake, anafanya maonyesho, misikiti yote na swali yuko pale. Tumeona sauti za wanawake zimefungwa maiki Msasani nzima, wanawake wanaghani, wanaimba kaswida, vitu ambavyo ni haramu katika Uislamu. Kwa hiyo tunaposema msipeleke, tuna sababu nyingi za kusema kwamba haifai kupeleka watoto wenu. Kuna madrasa moja iko hapa, wanapiga maulidi yao, wakimaliza wanamalizia na taarabu, wanaimba. Hiyo liko wazi kwa Msasani, hamna mtu anaipiga kelele kwa kuwasema vibaya, wala hakuna mashekhe wakasimama katika mimbari zao wakasema ili jambo halifai. Wamenyamaza na wala hawajafanyia mkato, wanapiga mpaka taarabu, wanaanza kumswalia Mtume, baadaye wanasikia nyimbo zinaimbwa tu, hazifai kuimba kwenye mimbari hapa, tunazisikia.
Hii ni kutokana na uovu wa vyuo vya kibida. Kwa msipeleke watoto wenu, pelekeni katika vyuo vya kisunna, na kama unakaa hapo hakuna chuo cha kisunna, mtafute mwalimu wa sunna aje hapo amfundishe mtoto wako ili aweze kusalimika katika dini yako. Kama sivyo, mtoto wako atakuwa mpiga ramli, talasimu, duha, kamar, au mwimbaji mziki au mnenguaji. Tumeyaona haya. Kwa hiyo ili tuweze kusalimika, tuwapeleke watoto wetu katika vyuo vya kisalafi, vyuo vya sunna vinavyofundisha manhaji salafi, na tushikamane na kauli hii inayosema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhu dinakum. Haya si maneno yangu, ni maneno ya mwanachuoni mkubwa Muhammad bin Sirin, kibaru tabi'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.